Wakati wengine wakijifikiria jinsi gani wataweza kuwatetea vijana hawa ambao kwa sasa wana tuhuma nzito za uhaini, Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS kimeamua kusimama upande huo wao utetezi. Wanakwenda mahakamani kuwawakilisha wale waliokamatwa baada ya maandamano ya uchaguzi wa Oktoba 29. Je, huu ni ujasiri wa kisheria au ni msimamo wa kibinadamu? Ukweli wote tunakwenda kuuchambua sasa. Karibu sana Harakati TV, sauti ya wananchi na jicho la kila mwenye mambo yanayogusa taifa. Leo tunazungumzia hatua nzito iliyochukuliwa na Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS baada ya kutangaza rasmi kuwa kitawatetea watuhumiwa waliokamatwa kwenye madai ya kushiriki maandamano yenye vurugu wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 29. TLS imesema hatua hiyo ni sehemu ya wajibu wake wa huduma kwa jamii, lakini pia ni kutokana na ukweli kwamba wengi wa watuhumiwa hao hawana uwezo wa kifedha wa kujitetea kisheria. Kwa mujibu wa taarifa, zaidi ya watuhumiwa 644 tayari wameshafikishwa mahakamani kukabiliwa na mashtaka mazito ikiwemo ya uhaini, hata mamia wengine wakiripotiwa kushiriki katika vituo mbalimbali vya polisi. Leo hatua hii ya TLS imezua maoni na mjadala mikubwa katika mitandao ya kijamii, wengine wakiona kama ishara ya ujasiri wa kutetea haki ya wananchi na wengine wakidai ni hatari kisiasa. Je, ukweli ni upi? Je, huu ni uamuzi unaoashiria nini kwa mustakabali wa haki, uhuru na uwajibikaji nchini? Endelea kutazama kwa sababu leo tunachambua kila maana halisi ya hatua hii, athari zake kisheria na ujumbe uliofichwa ndani yake. Sasa ili uwe mtu wa kwanza kupata habari hizi, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kama utakuwa unakumbuka, kwa hivi sasa tumekuwa tukisikia jeshi la polisi limeendelea kuwafikisha mahakamani watuhumiwa katika maeneo mbalimbali nchini kwa kuhusika na vurugu hizo za Oktoba 29 mwaka 2025. Kama tunakumbuka, yalikuwa ni maandamano mazito, maandamano yaliyofanyika mikoa tofauti tofauti ikiwemo Kilimanjaro, Mbeya, Songwe, Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, Dodoma, Geita, Shinyanga na mikoa mingine. Mbali na watuhumiwa hao, jeshi la polisi limewakamata viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kisha likawaachia kwa dhamana. Kama unakumbuka mtazamaji wa Harakati TV, miongoni mwa viongozi wa Chadema waliokamatwa alikuwemo kaimu naibu katibu mkuu bara Amani Golugwa, mwenyekiti wa chama hicho kanda ya Pwani Boniface Jacob, mjumbe wa kamati kuu Godbless Lema. Wengine ambao jeshi la polisi lilitangaza kuwasaka kwa msako mkali lakini alikuweza kuwakamata ni mwenyekiti wa baraza la vijana, huyu anaitwa Deogratias Mahinyila. Hajulikani alijificha wapi, lakini huyu hatukupata taarifa zozote kwamba aliweza kukamatwa. Mjumbe wa baraza kuu wa chama hicho Hilda Newton na Kada Award Kalonga. Pia wengine waliotajwa wanaotakiwa kukamatwa ni askofu wa Kanisa la Ufufuo na Uzima Josephat Gwajima, naibu katibu mkuu wa Makanisa ya Ufufuo na Uzima Askofu Maximilian Kaduchu, huyu anafahamika kama Mwana Mapinduzi. Akizungumza Novemba 11, 2025, mmoja wa mawakili hao kutoka TLS William Maduhu amesema ameamua kuchukua jukumu hilo kama wajibu wao kutoa huduma kwa jamii baada ya kubaini changamoto za uelewa na uwezo wa kifedha zinazowakabili watuhumiwa wengi wanaotuhumiwa na mashtaka hayo. Amesema mashauri hayo yaliyoanza kufunguliwa Novemba 7 mwaka 2025 katika mahakama mbalimbali nchini yanahusisha makosa mazito kama ya uhaini, unyang'anyi na kutumia silaha, uchomaji na uharibifu wa mali. Maduhu amesema watuhumiwa wengi ni vijana wenye umri kati ya miaka 15 hadi 25. Baada ya tathmini, tulibaini kuwa uelewa wao wa kisheria ni mdogo na wengi hawana uwezo wa kumudu gharama za mawakili wa utetezi, hivyo TLS imeamua kuwatetea bure bila ubaguzi. Amesema baada ya kufuatilia vituo vya polisi na mahakamani, mikoa ya Dar es Salaam inaongoza kuwa na watuhumiwa wengi zaidi ya 400, Mwanza zaidi ya 200, Kilimanjaro 312, Mbeya 300, Njombe wapo 12 na Tabora kuna watuhumiwa watano tu. Amesema hadi sasa watuhumiwa 641 wamefikishwa mahakamani katika mikoa mbalimbali nchini, huku wengine wakiendelea kushikiliwa na jeshi la polisi. Wapo watuhumiwa waliokamata kabla ya uchaguzi na wengine siku ya uchaguzi na wengine Kamatwa baada ya uchaguzi. Tumetembelea baadhi ya vituo vya polisi na mahakamani kupitia kesi zinazofunguliwa na kubaini idadi hiyo kubwa ya vijana wanashikiliwa wakisubiri taratibu za kisheria. Maduhu amesema makosa haya kwa mujibu wa sheria zetu hayana dhamana, hivyo watuhumiwa wanashikiliwa gerezani wakati mashauri yao yakiendelea. Kwa mfano wale wa Dar es Salaam wapo gereza la Segerea, amesema huyo Maduhu. Kwa upande wa wakili Paul Kisabo amesema TLS imepokea maombi kutoka kwa ndugu za familia yao mbalimbali kuhusu msaada wa kisheria kwa wapendwa wao, akidai hawana uwezo wa kumudu gharama za mawakili. Aidha, ametoa wito kwa jeshi la polisi na magereza kutoa taarifa na ushirikiano kwa jamii ili ndugu wa watuhumiwa wajue walipo wapendwa wao na kuwaona na kuwapatia mahitaji muhimu. Wakili huyo amesema hivi, haki ya kuona ndugu yako anapokuwa chini ya uangalizi wa vyombo vya dola ni haki ya msingi sana. Tunashauri mamlaka zitoe taarifa za wazi ili kuondoa mgawanyiko kwenye jamii zetu, wajue ndugu zao waliko, amesema huyo wakili Kisabo. Wakili huyo ameongeza taarifa sahihi za uwazi kutoka jeshi la polisi kuhusu idadi ya watu wanaoshikiliwa na mahali walipo itasaidia kuondoa taharuki katika jamii kuhusu hali za ndugu zao ambao hawajui kama wapo hai au wameshafariki. Kwa upande wake, Dickson Matata, wakili mtata huyu, ametoa wito kwa vyombo vya habari kuhimiza wajibu wake kwa kutafuta na kutoa taarifa sahihi ili kusaidia jamii kupata majibu na maswali walionayo kwa kuzingatia kanuni za maadili. Wakili huyo amesema hivi, lengo letu si kupinga mamlaka, bali ni kusaidia kuhakikisha misingi ya haki inasimamiwa, kwani hawa ni watuhumiwa, si wahalifu. Akiwa anamaanisha wale wote walioshikwa kabla na baada ya maandamano sio wahalifu, bali wale ni watuhumiwa. Sheria inasema mtu huchukuliwa hana hatia dhidi ya mahakama hadi mahakama itakapothibitisha vinginevyo, amesema huyo wakili. Aidha, lakini mawakili hao hawakuishia hapo, wakatoa wito mkubwa kwa wadau na taasisi mbalimbali kutoa ushirikiano ili kuhakikisha vijana hao wanapata haki zao kwa mujibu wa sheria bila ubaguzi. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari hizi za kichambuzi, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nini maoni yako kuhusiana na hiki kinachoendelea? Toa maoni yako hapa chini na mimi nitayasoma ili na wengine waweze kujifunza na kupata kitu kipya au elimu mpya kupitia hicho ambacho ulichonacho kuhusiana na taarifa hii.